Kwa hiyo ni sehemu ambako inawezekana hata mtu na pesa zako hutaki kuzitumia mwaka huu au mwaka kesho, wasema nizipaki mahali kwa muda mfupi, ndio sehemu ya mifuko kama hii, sehemu ya kuhifadhi hizo pesa. Na ukiangalia sehemu kama in fact, ukiangalia sehemu kama Marekani sasa hivi, kipindi ambacho uchumi unatikisika, kampuni nyingine zinaanguka zinapanda, watu wengi wana withdraw kutoka kwenye long term investment, wanaziweka kwenye money market funds. Money market funds ndio zinakuwa na pesa nyingi sana, na hata ukimwangalia Warren Buffett nafikiri ana record amount kwenye treasury bills na hizo money market funds. Kwa hiyo kwenye mitikisiko ya uchumi ndio sehemu ambako zinapakiwa pesa wakati tunaangalia opportunities zitakazokuja, lakini at the same time unakuwa unapata return ambayo ni shindani, unapata return ambayo inalingana na hayo mabondi au ma instruments mengine. Labda siku nyingine tutakapokaribia kutangaza hiyo index fund tutaifafanua zaidi ili wateja wetu ambao wako tayari kushiriki kwenye kitu kama hicho waweze kuwa tayari kuinunua index fund.
Sure.
Labda ambacho naweza nikaelezea kwa ufupi, index fund ni kwamba tumechagua makampuni machache nafikiri kama 12 katika soko letu.
12.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hataki kubeti, yani kwamba ni beti kampuni gani, ni beti kampuni gani, na ana confidence na stock market na uchumi wa Tanzania kwa muda mrefu, index fund ndio sehemu ya kuwepo, kwamba uchumi unapokuwa na kampuni zinazidi kuorodhesha na zina cover sekta mbalimbali, index ndio inaweza kukupa return ambayo on average unakuwa na uchumi bila kupata tatizo, na inakupa advantage kwamba wewe hutaki zile dividend zile zinakuja kwenye akaunti yako, basi unaingia kwenye index fund ambayo yale madividend yote yatakuwa yanarudi kwenye mfuko, tunaongezea tena nani, tunaongezea size ya mfuko.
Mm.
Kwa hiyo ni kama ni growth fund ya muda mrefu.
Yeah, na ni kampuni ngapi? Na, sijui, nadhani tulishaongea hili, kama unaweza ukanikumbusha, ni kampuni ngapi zinakuwa covered kwenye index fund?
Tulichagua 12, kwa sasa hivi tuliziona ni 12, ndio maana lile jina tukaita the Dozen Index Fund.
Sawa.
Kwa just hiyo ni kama a legacy name, Dozen Index Fund, lakini our purpose ni kwamba tuchague kampuni ambazo zina liquidity kubwa, zina dividend payment record na market size hiyo sufficient size ambayo ndio inapelekea kuwa na liquidity.
Mm. Nzuri.